Na wakataji ambao wako katika eneo la Rift Valley ama na vilevile Nyanza ya Magharibi wamepinga vikali kanuni zilizopendekezwa chini ya sheria ya uhifadhi na usimamizi wa misitu. Washikadau hao wanataja kwamba kanuni mpya haswa ile ya rasimu wa upataji wa misitu ya umma ya mwaka 2025 inaweza kuathiri vibaya biashara zao, ikipendelea mashirika makubwa huku ikiwaacha wale wakataji mbao wadogo wadogo katika hasara. Vilevile wakataji mbao hao wanahutubia wanahabari mjini Eldama ama Eldama Ravine wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Cheruiyot, wakisisitiza kuwa rasimu hiyo mpya itawapokonya haki na vilevile usimamizi wa misitu na kukabidhi udhibiti huo wa kampuni kubwa ambazo zitaweza kuvuna rasilimali za misitu na kuacha viwango vyao vikiwa chini.
Tayari tuko na management agreement na tuko na management plan na forest. So tukisema hii process iendelee, hatujui kama tuta review the management plan ama tutatupiliwa mbali na mwenye atakuja kufanya kazi ya forest, because kama itakuwa privatized ama itakuwa personal interest, itakuwa shida kwetu kama community.
Let us work together because the consequences of concession iko na effect kubwa sana. First, you'll be casualties. Second, community, the host community will be casualties. The only sole beneficiary will be the concessionaire.
Wametoa notice ya regulation 8, na kwa hiyo regulation 8 tumepitia yote na namba 8 ndio tunakataa. Resolution yetu tunasema ifanyiwe public participation kwa ground.
As CFA and Sawmillers in Kenya, we have never been represented from the highest as provided in the Forest Act 2016. We are supposed to have our members in the board, that is our Sawmillers and our CFA. But the guys who are there, they are not bona fide Sawmillers and Community Forest Association.
Na kutokana